NBC Championship League. Championship League Highlights.
Yes, happy Good Friday, Ijumaa tulivu, Ijumaa kuu. Karibu sana katika dimba la Mabatini hapa live katika uwanja huu ambao tunakwenda kushuhudia mchezo nambari 209 Mbeya Kwanza, safari ndefu kutoka kusini mwa Tanzania, wana Mtwara mpaka hapa mkoa wa Pwani ilipo maskani ya Cosmopolitan, mabingwa wa zamani, mabingwa mwaka 1965, hao hapo wakiwa wamevalia uzi wa blue. Mbeya Kwanza kama ilivyo kawaida yao, jezi za gold, pensi nyeusi na soksi za gold, wakiwa wanatoa salamu kwa wenyeji Cosmopolitan. Timu zote zimetoka kushinda michezo yao iliyopita ya raundi ya 26. Cosmopolitan walishinda dhidi ya Transit Camp katika dimba la CCM Jamhuri, lakini kama ilivyo kwa Biashara walipoteza bao moja kwa Mbeya Kwanza katika dimba la Nangwanda sijaona pale Mtwara. Ni mechi ya kisasi Novemba, timu hizi zilivyokutana waliweza kushinda Mbeya Kwanza mabao 3-2 wakiwafunga Cosmopolitan. Mchezo wa kisasi mwingine huu hapa, timu zote hizo hapo zipo uwanjani, magolikipa wakiwa wanazungumza na waamuzi katika mchezo wa leo. Captain Fabian Shab Katemi dhidi ya Oscar Mwajanga. Mwajanga mabao 14 katika mzunguko mpaka huu wa 27, mchezo nambari 209. Oscar Mwajanga miongoni mwa wachezaji wanaotumainiwa zaidi kufanya makubwa katika mchezo wa leo, lakini kikosi kizima cha Mbeya Kwanza mabao takribani 14. Fabian Shab Katemi captain, beki kisiki, beki ambaye anategemewa na coach Mohamed Kijuso, amekuwa bora kweli kweli. Picha kumbukumbu hiyo hapo, mwamuzi wa kati ni Lunis Joseph kutoka Arusha, line 1 Mohamed Dumi kutokea Morogoro, line 2 Juma Saidi kutokea Arusha, fourth official ni Gabriel Kinyongoli kutokea hapa Pwani. Na picha ya kumbukumbu ya Ijumaa Kuu, Ijumaa iliyojaa baraka, Ijumaa iliyojaa neema, lakini vile vile bila kusahau ni mwezi mtukufu wa Ramadhan Karim, lakini ni Ijumaa Kuu, Ijumaa ambayo dunia nzima inaazimisha ikikumbuka yale yote mema ambayo yaliweza kufanyika kipindi hicho cha ukombozi wa Yesu Kristo kwa upande wa imani ya Kikristo, lakini kwa upande wa imani ya Kiislamu bado ni mwezi mtukufu wa Ramadhan, na mimi nasema Ramadhan Karim. Waamuzi wanaonekana kuwa katikati ya kiwanja. Mwamuzi wa kati Linus Joseph kutokea A-Town Arusha, line 1 Mohamed Dumi, line 2 Juma Saidi kutokea Arusha. Wako hapo, hao hapo wakiwa na teta, wanasubiri tu, wanasubiri timu ziweze kuingia uwanjani na kuhakikisha kwamba mambo yote yanakuwa bie. Ukiangalia msimamo jinsi ulivyo, na hicho hapo ni kikosi cha Cosmopolitan kama ilivyo kawaida yao, jezi za blue imeendelea kuwa ni jezi ambazo wanazitumia mara nyingi zaidi, lakini msimamo Mbeya Kwanza nafasi ya 4 alama 50, lakini kwa upande wa Cosmopolitan nafasi ya 9 alama 30. Kama watashinda mchezo wa leo, wanaenda kumshusha Polisi Tanzania na kumshusha mpaka nafasi ya 8, na wao wanaenda moja kwa moja mpaka nafasi ya 8 na alama 33, Polisi wakibakia na alama 32. Na hicho ni kikosi cha Mbeya Kwanza kutoka kule Mtwara kusini mwa Tanzania, wakiwa wanapata dua ya pamoja. Wamekuwa na matokeo bora sana, lakini kwa haraka haraka, mara ya mwisho kupoteza katika mchezo wa nyumbani ilikuwa ni dhidi ya Biashara, ilikuwa ni dhidi pia ya Pan Africans, ambapo mechi hiyo ilipigwa katika dimba la Uhuru. Lakini mchezo wa mapema hapa hapa uliopigwa ilikuwa ni Pan Africans dhidi ya Ruvu Shooting na imeisha 2-2. Naam, top 4 ni Ken Gold alama 60, lakini Pamba alama 58, Biashara alama 53, kama ilivyo kwa Mbeya Kwanza alama 53. Top 4 ni ya moto kweli kweli. Kama watashinda mchezo leo watamshusha Biashara na kusubiri Biashara mpaka acheze mchezo mwingine. Mechi ni ngumu kweli kweli. Mbeya Kwanza alama 53 kama ilivyo kwa Biashara. Kama atashinda na kwenda nafasi ya tatu moja kwa moja. What a game. Oscar Mwajanga katikati ya kiwanja, Frederick Magata Charles wako katikati ya kiwanja, lakini hao ni wachezaji hao hapo unawatazama ni Mwija Huki, Frederick Magata Charles na Oscar Mwajanga Mwajanga, mabao 14 Miongoni mwa maneno aliyokuwahi kuzungumza alisema kwamba lazima achukue kiatu cha ufungaji bora msimu huu. Anayeongoza ni William Edgar Dumaman kutokea pale Ken Gold, ambao kesho atakuwa na mchezo mgumu dhidi ya Mbuni Football Club. Itakuwa ni vita ya Jumanne Charles na LB Leonard Budeba, lakini leo ni vita kubwa kweli kweli. Mohamed Kijuso, striker zamani wa Simba Sports Club dhidi ya Young Star. Namzungumzia Michael Hamisi Mnyali, ametoka Mtwara mpaka hapa. Je, korosho zitaliwa leo? Ni swala la kusubiri ti watoto wa Kariakoo Cosmopolitan, timu ya zamani ya baba yake na Samatta. Karibu sana katika dimba la Mabatini, mchezo nambari 249 ni Cosmopolitan, ni Mbeya Kwanza. Happy Good Friday, karibu sana, karibu sana. Tuko live hapa, utakuwa nami Gelvas Morris mwana wa Kigoma Super G nikikuletea matangazo haya live, lakini vikosi kwa timu zote mbili hakuna mabadiliko makubwa. Anayekosekana Mbeya Kwanza ni Chesco Robert Mosimba ambaye ana kadi tatu za manjano, lakini kwa ukubwa wa wachezaji ni wale wale. Eneo la kushambulia Arafat Arafat, Oscar Majanga, Evalagustus Benadi Mujahuki, Magata Edgar Mbembela, Godfrey Samuel Upala, Faisal Mganga, Frank Atanazieo, Hassan Mangoma. Na umenya ule Oscar Majanga. Arafat Arafat kwa shindwa kuwa unaondoshwa huku na Kasim Yusuf Kasim. Juu juu tena inaondoshwa huku kwa Kilaza, anakataa huku Faisal Richard Mganga. Taliwa na Upala. Alipo Edgar Mbembela. Alikuwa ni Arafat kwa Oscar Mwajanga. Oscar Mwajanga anapiga fence, anakataliwa kwa uzuri huku. Bado Yusuf Zubeli Idi almaarufu kama Yao Yao, back pass kwa Richard Faisal Mganga, through ball Yusuf Zubel. Mchezo uliopita ndio alikuwa shujaa wakiondoka na alama tatu muhimu dakika za jioni kabisa. Magata Charles Frederick alikuwa shujaa. Pasi nzuri kwa Arafat, Arafat dam foul. Haraka haraka Oscar Mwajanga, mwamuzi anamwambia doze doze papa, usio na haraka sana. Oscar Mwajanga mchezaji wa kuchungwa zaidi, lakini kwa mipira hiyo ya kufa, remember the name of Magata Charles Frederick. Mara ya mwisho kufunga free kick ulikuwa ni mchezo dhidi ya TMA Stars. Alipiga free kick moja mbaya mno, free kick ya kigaidi. Yalikuwa ni maeneo hayo hayo, tofauti tu ni umbali, na ukiangalia umbali ni takriban mita 30 alipo goalkeeper Adam Hamis Oseja, lakini anafunga ni fundi left footer magician Magata Charles Frederick, lakini ni Arafat nakataliwa funga Polisi, lakini Adam Oseja ana assist moja ambayo alitoa dhidi ya Polisi. Juju huku inakataliwa, Magata anaingiza huku, lakini Adam Oseja mkongwe huyo, miongoni mwa golikipa bora sana, ni golikipa wa kisasa, ni sweeper goalkeeper, magolikipa ambao wanakuwa na contribution kubwa kiwanjani. Ukisikia sweeper goalkeeper, ni golikipa ambaye anaweza kucheza kwa miguu, ni golikipa ambaye leo Pilal Kevin Memol hayupo, basi ameanza Majaliwa Mbaga. Alipo Majaliwa Mbaga hakuna shida. Magata Charles Frederick ana switch upande kule kwa Yao Yao, pasi nzuri kwa Oscar Mwajanga, Yao Yao anakunjuka hatari huku kwa Mwijahuki, lakini Adam Oseja anatuliza kwanza kwenye deep freezer, ndio anadaka. Charles Frederick, pasi mpenyezo kwa Mwijahuki, Bernard Mwijahuki, mchezaji wa zamani wa Ihefu huyo. Pasi nzuri kwa Magata, anaingiza cross huku nakataliwa juu juu huku. Magata anaingiza tena juu juu huku. Adam Oseja amekuwa wa kwanza na ameinyaka, lakini aliguswa, ilikuwa ni bukta bila shaka. Magata anaingiza cross juu juu huku Adam Oseja anacheza kwa uzuri kabisa. Gilbert Boniface Machunde ndiye ambaye aliitwa nje, na Gilbert Boniface Machunde aliwahi kufungiwa mechi takribani 10 hivi, mechi takribani 5, yes, takribani 5 kwa kosa la kumshika mwamuzi sehemu za siri. Nilikuwa tunachagiza hapo. Alipo Kasim Pitishwa pasi huku kwa Faraji Kilaza Mazoea, imekuwa ndefu zaidi. Sheikh Abdallah Rahim dirisha dogo akitokea Pamba Jiji. Samuel Upala. Magata anapita. Oscar Mwajanga. Ni hatari sasa hiyo. Oscar Mwajanga juu juu huku inaondoshwa na inakuwa ni kona. Aliondosha mpira ule kwa uzuri kabisa Selemani Hassan Mangoma, na wanapata kona. Selemani Hassan Mangoma mchezo uliopita alianzia bench, lakini leo Mohamed Kijuso sijui ameona nini. Emmanuel Haule mchezo uliopita ndio alianza, lakini leo Mangoma ameanzishwa. Majaliwa Mbaga anaingiza kona, Majanga huku weka ndani kwa chuma, wanapata bao hapa. Arafat Adam anakwenda kupiga dua, anasema alhamdulillah, happy good Friday. Kichwa ambacho aliruka juu ilikuwa ni free header. Mabeki wote wa Cosmopolitan walibaki wanashtua tu macho kama vile wanasubiri picha ya Pasaka. Wakamwacha tu Arafat Adam akaganda sekunde mbili na akatumkiza kichwa kwa uzuri mno. Cosmopolitan wanakubali katika dimba lao la nyumbani kona nzuri ambayo ilipigwa na Majaliwa Mbaga, kona ya viwango vya hali ya juu. Arafat Adam kama vile Air Cristiano Ronaldo, lakini huyo ni Arafat Adam anaandika bao kwa upande wa Mbeya Kwanza. Alipo Edgar Mbembela mtu mbadi anauondosha mpira ule. Abdallah Mkulu, Gilbert Boniface Machunde pembeni huku alipo Juma Mkulu, Juma Ndelwa, kumlazi Juma Ndelwa. Na ukisikia jina Ndelwa bila shaka moja kwa moja ni kusini huko. Iringa, Njombe ndo majina haya, Ndelwa, Sanga, wengi wanakuwa ni wa Iringa. Na Juma Muhammad Ndelwa amechezwa madhambi Kilaza Faraji Mazoea, top scorer mabao 10 akitoka na mabao 3 Polisi Tanzania, akifunga mabao 7 akiwa amevaa uzi wa Cosmopolitan. Fabian Shab Katemi nyuma ya mpira, anaambiwa rejesha mpira nyuma brother, rejesha mpira nyuma. Anyenyua juu juu huku, cheza uzuri Sheikh Abdallah Rahim, kimo chake mno katikati ya kiwanja. Ali Makalani ana uwezo mkubwa sana. Selemani Hassani Mangoma atampiga, ameshindwa kumtengeneza Majaliwa ama kumpiga kama ngoma. Selemani Hassan Mangoma rusha haraka haraka. Ali Makalani Catalyst. Gilbert Boniface Machunde anajiamini kweli kweli, katikati madhambi amefanyiwa na Godfrey Samuel Upala, lakini hana Upala, hilo ni jina tu. Mangoma, pasi nzuri Mangoma, hakuna mtu, miscommunication hapo. Selemani Hassan Mangoma, jezi nambari 17. Foul hapa Cosmopolitan, watoto wa Kariakoo. Inanyanyuliwa juu juu huku anacheza uzuri Sheikh Abdallah Rahim, lakini ni foul. Amefanyiwa madhambi Sheikh Abdallah Rahim na Fabian Shab Katemi, lakini yuko nganga alikuendelea na kandanda. Duru lile kuelekea duru la pili, dirisha dogo la usajili, waliingiza takribani wachezaji zaidi ya 6. Wakina Tatizo Shem, Benjamin Dominic Mwakifuna, Emmanuel Haule, Faraji Kilaza Mazoea. Wachezaji wengi sana waliingia na kuja kufanya mabadiliko na mabadiliko yanaonekana. Usajili ulilipa kwa Mohamed Kijuso. Huyu hapo Kilaza Faraji Mazoea, hatari kweli kweli kwenye 1 against 1. Ameshaingia ndani Kilaza Faraji Mazoea, anaingiza ndani huku inakataliwa. Kona. Kama kiutani utani hivi Faraji Kilaza Mazoea alifunga safari na akawa anaenda zake. Lakini Sheikh Abdallah Rahimu alisoma nyakati na miguu ya Faraji Kilaza Mazoea, alipiga square pass akaikataa katu kona. Sheikh Abdallah Rahimu anawaambia man to man. Kaba mtu sako kwa bako, usimwachie. Anaingiza ndani huku Faraji Kilaza anaondoshwa. Evelagustus Mwijahuki Alipo Arafati nakataliwa kwa uzuri. Alipo Nganga amefanyiwa madhambi Hamza Ayubu Nganga. Amecheza madhambi Godfrey Samuel Upala na ni kadi ya njano ya kwanza ya mchezo. Mwamuzi Linus Joseph anamwambia bwana Godfrey Samuel Upala, hauna upala lakini nakuonyesha kadi ya manjano. Kadi ya kwanza anaonyeshwa hapa Godfrey Samuel Upala, ni jina tu hilo, ana upala. Matumizi makubwa ya nguvu yamemgharimu. Nyuma ya mpira yupo Juma Muhammad Ndelwa, lakini amemwachia Fabian Shab Katemi captain. Pasi haraka haraka kwa Juma Muhammad Ndelwa, atafanya nini Juma? Anaingiza cross huku inakataliwa na Richard Faisal. Gilbert Boniface Machunde. Machunde anakula post. Wow! Maganga chuma ile, lakini tayari ni offside. Suleiman Mangoma tayari alikuwa ameshampiga Sheikh Abdallah Himu, lakini unaweza ukasifu ubora mkubwa wa Gilbert Boniface Machunde. Ukisikia bomb ndo lile pale, it was explosive. Wow, what a hit! Ukisikia absolute sensational ndio ile pale. Yaani lile bao ukifunga, ukienda benki unamwambia mhasibu, bwana nina hili hapa bao, naomba mkopo milioni 200, anakupatia. Mwijahuki, pasi nzuri huku kwa Arafat, Arafat Dam, lakini Nganga amecontrol madhambi alikuwa yashafanyiwa tayari Majaliwa Kasim Mbaga. Majaliwa Shaibu Mbaga. Majaliwa Shaibu Mbaga, mchezaji ambaye katika kikosi cha FGA Talent alikuwa ni panga pangua. Majaliwa Shaibu Mbaga, na alivyokuja hapa pia, licha ya kwamba amekuwa anapitia nyakati ngumu sana, si kwamba anapata nafasi, si kwamba ni regular starter, nafasi yake kuna kazi kweli kweli. Arafat inakataliwa, inaondoshwa na Kasim Yusuf Kasim. Godfrey katikati huku anaondosha mpira ule, yao yao juju huku yao yao, hatari sasa huku ameunawa mpira ule. Edi Gambembe, la pasi ya madaha imekataliwa. Mangoma ananyanyua juju huku, Atanazi Yeo, Sadiki Fundi kwa Kilaza, 1-2 kwa Sadiki Fundi, hatari huku Sadiki Fundi, oh! Good save. Mangoma na boli ana delay kutoa pasi huku ndefu kwa Nganga kwenye deep freezer, kama vile kuna smaku. Vita ya Mohamed Kijuso na Michael Hamis Mnyali. Naam, dakika 45 zimeanza namna hiyo. Filimbi ya mwamuzi Linus Joseph kutokea A-Town, Chugastan, Arusha, Geneva of Africa. Namna hiyo ndio wameanza. Mwijahuki weka ndani huku wameanza haraka haraka, Mbeya Kwanza shambulizi la kujibu la kushtukiza, unaweza kusema hivyo. Haraka haraka. Alikuwa ni Evel Augustus Bernardi Mwijahuki. Na sasa Cosmopolitan watakwenda kushambulia kaskazini na Mbeya Kwanza watakwenda kushambulia kusini. Miongoni mwa goli ambalo lina baraka kweli kweli, goli la kaskazini limekuwa ni bora kweli kweli. Cosmo watanufaika nalo, ni swala la kusubiri tu. Gilbert Boniface Machunde alipo Mangoma Suleiman anyanyua juju huku Majaliwa Mbaga anakataa, anapita nao Nganga mchawi mbio, atauwai Nganga, ameuwai. Juma Ndelwa juju huku Sheikh Abdallah Rahim anakuambia bwana, leo ni Ijumaa Karim, siku nzuri kweli kweli. Leo ni Happy Good Friday, na hakikisha mambo yangu yanakuwa bulbul. Nataka niondoke na clean sheet hapa katika dimba la Mabatini. Magata Charles Sniperman juju kule kwa Oscar Mwajanga, Mwajanga mkongwe huyo, alipo Edgar Mbembela, huyo hapo Mwaisa, pasi nzuri Arafat, Arafat Dam, Magata anapoteza mali ile, Sadiki Fundi, Pasi inakataliwa kama ilivyokuja na Athanasiel. Zenye vitenzi vishirikishi, pasi zenye vitenzi visaidizi hatari sasa. Magata anapiga pasi funguo imekataliwa. Machunde sasa, hiyo ni hatari kwa upande wa Mbeya Kwanza. Kilaza Faraji Mazoea atafanya nini Kilaza? Wapi anatoa Kilaza? Pasi hapa kwa Gilbert Boniface Machunde, anaingiza ndani huku inakataliwa. Kilaza Faraji back pass alipo Kasim Yusuf Kasim. Kilaza Faraji Mazoea. Kilaza anapitia pasi ile inakataliwa. Miongoni mwa vitu bora zaidi ni kupiga zile pasi funguo brother. Na sifa ya goalkeeper ni kuwa na footwork. Unakuwa sweeper goalkeeper, magolikipa wa kisasa hao ambao kwa sasa duniani ni wachache mno. Juu juu ku cross Majanga. Hatari, lakini Sheikh Abdalla Rahim amekaa uzuri kweli kweli. Sheikh Abdalla Rahim, lakini namuona Yusuf Idi Zuberi anashika kichwa chake. Huyu hapo mshindani wa Filimon Baraka mara nyingi Yusuf Yao Yao. Inaondoshwa huku Oscar Mwajanga kwenye deep freezer. Oscar Mwajanga anatafuta nafasi. Majaliwa anakataliwa, mwamuzi anasema hakuna foul hapo, fair challenge. Sadiki Saidi Fundi anapita anaenda zake, sifa yake ni mbio. Hatari Saidi Sadiki Fundi. Kilaza Faraji Mazoea. Mashabiki wa Cosmopolitan wanajiuliza why? Nini papa? Offside. Godfrey Zuberi Idi kwenye deep freezer, Magata Charles Frederick Sniper. Tazama pasi ya Madaha juu juu huko, hatari huku. Wa kwanza ni Adam Hamis Oseja. Mguu wake wa kushoto umebarikiwa na umejaliwa utu na utulivu. Pasi nzuri kwa Magata Charles Frederick. Anaingiza vipasi Mwajanga, good save corner. Adam Hamis Oseja alistretch, alidive na ni kona, anawaepusha na kikombe kizito cha Ijumaa Kuu vijana hawa Cosmopolitan, na wanapata kona Mbeya Kwanza. Nje Arafati mfungaji wa bao pekee mpaka sasa, anaingia Mwali Tobias, Mwani Willy Tobias pamoja na Abdulkarim Idi, na hawa wote walioingia ni wachezaji ambao katika eneo la kushambulia. Ametoa washambuliaji, ameingia washambuliaji. Weka ndani huku, inaondoshwa na Mangoma. Mangoma anaondosha tena, anaupiga mpira kama ngoma. Thomas Matane. Zuberi anaingiza cross chini chini huku, inaondoshwa na Kasim Yusuf. Hatari sasa, ameupita ule mpira ule Faisal. Kilaza Faraji Mazoea, Kilaza ameingia ndani, Kilaza! Kona! Kilaza Faraji Mazoea, ilikuwa ni safari ndefu mno. Alichanja mbuga mithili ya SGR, akakatin, akapiga mpira ule, ikawa deflection ikatokea. Kilaza Faraji Mazoea kama vile SGR, ana kasi kweli kweli akiwa na mpira. Weka ndani Kilaza tena na boli. Off, wametengana wenyewe, wamepishana. Damas atukuza ataongeza kitu. Sadiki kona! What a save and what a hit! What a goalkeeper! Absolute sensational save. Unbelievable. Ukisikia unaokoa mpira kibabe ndio hiyo hapo. Mikono ya Sheikh Abdalla Rahim imejaa upako. Police Tanzania. Oscar Mwajanga, pasi nzuri kwa Abdulkarim Idi. Hatari sasa hiyo. Abdulkarim Idi. Abdulkarim Idi. Oh, so close. Goal kick. Ilikuwa shambulizi nyingine nzuri sana hapo, lilijibu Mbeya Kwanza. Korosho lizitaka zimwagwe kwa golikipa Hamis Adam Oseja. Bahati mbaya amepishana na korosho na ni goal kick. Mchezo nambari 209. Hawa hapo mashabiki ambao wanakuja kuisupport Cosmopolitan, licha ya kwamba inabidi ukumbuke Cosmopolitan uwanja wao kabisa ni wa Uhuru, lakini uwanja ule baada ya kufungiwa waliamua kuja huku. Nao ni mashabiki ambao wanaifuata Cosmo popote pale ilipo na kuja kuishabikia Cosmopolitan. Uwanja wa Uhuru unapisha marekebisho, ile renovation kuelekea michuano ya AFCON 2027 pamoja bid Kenya, Uganda pamoja na Tanzania. Vinahitajika viwanja 6 na vinahitajika viwanja vya training. Kwa hiyo kiwanja cha Uhuru kitakuwa ni kiwanja cha training. Huenda kama Morocco wamo watatumia uwanja ule, ama Misri ama Bafana Bafana. Kwa hiyo uwanja ule unapisha marekebisho. Kwa hiyo uwanja kwa sasa ni wa mabatini hapa, huenda hata msimu ujao. Mwani hatari sasa huku, Majaliwa goal kick. Huyo hapo anasikitika kweli kweli mwamba Majaliwa Shaban Mbaga, maisha yake ya soka akiwa amevalia uzi wa Young Africans. Kwa sasa yupo na kikosi cha Transit. Haya ni hatari, 1 against 2. Oscar Mwajanga, Willy offside. Oscar Mwajanga, why you did that? Kama ni professional kwa Oscar Mwajanga, sijui kwa nini alikuwa na haraka mno, lakini Mwani Willy Tobias katika eneo la kuotea ilikuwa ni nafasi nzuri sana, ilikuwa ni 1 against 1, 1 against 2, mchezaji mmoja wa Cosmo, wachezaji wawili wa Mbeya Kwanza, lakini kwa bahati mbaya Cosmopolitan wamepona. Ulikuwa ni uzembe wao ambao walifanya turnover. Ile tatizo Shem, ule upande unampa wakati mgumu kweli kweli, hajazoea hayo mambo. Kilaza Faraji mazoea, Kilaza anatafuta target. Kapoteza mpira ule Mangoma. Kilaza control chumba sebule, jiko pamoja na store. Anaonekana kocha Mohamed Kijuso ana panic kweli kweli, haridhishwi na kile ambacho vijana wake wanatenda, haridhishwi na namna ambavyo wanajeshi wake wanapambana. Yuko chini Oscar Mwajanga, mabao 14 mpaka sasa hajafunga, na sura yake inaonyesha ni dhahiri shahiri mambo ni magumu. Ana uwezo wa kurusha kweli kweli, anakataa. Kasim Yusuf wako pungufu, madhambi obstruction, alifanya obstruction Fabian Shabu Katemi, yani kizuizi. Magata, good save, hajamsumbua Adam Oseja. Mwamuzi anasema fair challenge. Kaselenge ana kasi kweli kweli Kaselenge, lakini chini ya ulinzi mkali. Dakika 2 zikiwa zimesalia kwa Cosmopolitan kuweza kujitetea. Inanyanyuliwa juu juu na Fabian Katemi, weka ndani huku, anawekwa chini, mwamuzi anasema hapana. Ali Makalani, tatizo Shem, Fundi Sadiki, Ali Makalani, Sadiki Fundi, Sadiki Fundi na mali anaingiza ndani huku, inaondoshwa, inaondoshwa huku na Magata. Mashambulizi ya mia mia Mbeya Kwanza, zimesalia sekunde kuelekea mambo kubadilika hapa. Fabian.
NBC Championship League. Championship League. Highlights.